Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2020, siku ambayo Harmonize alikuwa amezaliwa. Sio kesi. Kesi ni kwamba leo pia ndo Harmonize amepanga kuachia album yake ya Afro East, album ambayo kwa ukubwa zaidi watu wengi walikuwa wanaisubiria. Mimi ni Danzo, you're Mr. Updater. Utakuwa umenimiss sana kwenye Daily Dose, right? Anyways, I'm here now to update you. Sasa mchongo unatokea kwa wenetu DSTV pamoja na wenetu hawa wengine wanafanyika kama Vunja Bei. Before tujaenda mbali, leo tarehe 13 leo tarehe 14 ya mwezi wa tatu Harmonize anaachia album yake kama nilivyokuambia, ataiachia pale Mlimani City na kutakuwa kuna list ya watu wengi sana ambao watamsindikiza. Telling you ni kwamba tuanzie na Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa kwenye awamu ya 4, anafahamika kama Jakaya Mrisho Kikwete, na ndiye atakuwa mgeni rasmi kabisa kwenye siku hiyo pia. Lakini kutokea XXL atakuwepo Mami Baby, atakuwepo B Dozen, atakuwepo Adamu Mchomvu, umeelewa bwana, Kennedy the Remedy na washikaji wengine pia. Lakini pia list ni kubwa sana. Country Boy pia atakuwepo, umeona bwana, atakuwepo pia Lina ambaye of course yeye huwa ana madress kama shemeji yake kwa DJ7. Atakuwepo Nora kutokea kwenye kiwanda cha filamu, kutokea kwenye muziki pia hizo business, Ommy Dimpoz pamoja na AYFA wote watakuwepo hao. Tukirudi kwenye viongozi atakuwepo pia mama yetu Tulia Ackson. Tukija tena kwenye uongozi huo huo kipande cha CCM pale atakuwepo Humphrey Pole Pole, umenielewa bwana. Tukirudi tena kwenye burudani kidogo atakuwepo dada yetu Cappuccino Tunda, atakuwepo pia Sanchi Ward, atakuwepo pia Nicole, umeona bwana, mama wa kwamba yeye analima mpunga na mchele, unanielewa. Atakuwepo dada wa wanawake wote Tanzania anaitwa Masha Love, atakuwepo pia Aika na Naril ambao wanatengeneza Nevi Kenzo, umeelewa. Atakuwepo pia Riyama Ali pamoja na mpenzi wake, atakuwepo Duma kutokea kwenye kiwanda cha filamu, atakuwepo Mlela, atakuwepo Gabo, atakuwepo pia Antonio Mavunde, atakuwepo pia Poshi Queen, atakuwepo pia Diana au Spice Diana, umeelewa, na ni juzi tu tumetoka kumpokea airport. Atakuwepo Steve mwenye nyerere zake, na huyu hapa mjomba Life is not a rehearsal, huyu anaitwa Mrisho Mpoto. Atakuwepo pia MC Pilipili, MC Washa Washa, atakuwepo pia Richi Richi, umeelewa, kutokea kwenye kiwanda cha filamu. Na tukirudi kwenye muziki pia atakuwepo anaitwa Banana Nzoro. Tukija kwenye comedy atakuwepo Joti pia. Tukirudi pia kwenye mastaa maarufu pia watu maarufu atakuwepo pia Faiza Ali, atakuwepo pia Hamisa Mobetto. Kwenye chords pia atakuwepo dada yetu Martha, my Martha wa Jesse. Lakini pia kwenye filamu pia inaongezeka, atakuwepo dada yetu Kajala Masanja, atakuwepo Official Lin, atakuwepo the legend himself P Funk of course, atakuwepo pia Mwijaku, atakuwepo pia kutokea ala za roho za Clouds FM anaitwa Diva the Boss, atakuwepo pia the brand himself Lemutus atakuwepo pia, umeelewa pia. Elizabeth Michael Lulu pia atakuwepo, Irene Uwoya atakuwepo, Shilole mama wa Mafuda atakuwepo, Lulu Diva, telling you Lulu Diva jana ameachia EP yake inafahamika kama Foursome, atakuwepo pia Zamaradi, atakuwepo Shamsa Ford, atakuwepo Aunty Ezekiel, atakuwepo Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu pia atakuwepo. Kutokea kwenye kiwanda cha comedy pia tunarudi hapo tunamkutana na Mpoki pia atakuwepo, B Dozen kama nilivyokuambia atakuwepo, lakini pia kutokea East Africa na Planet Bongo, huyu hapa anaitwa Dula Planet atakuwepo. Jahazi ya Clouds FM atakuwepo Captain. Kutokea pia Kenya atakuwepo mzazi William Mtuva, umeelewa pia. Lakini pia atakuwepo of course waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe lazima pia atakuwepo. Lakini pia atakuwepo ambaye alikuwa kwenye nafasi hiyo then akatolewa, ambaye anafahamika kama Nape na huyo, umeelewa pia. Yeah. Atakuwepo pia kutokea Kisarawe, huyu hapa anaitwa Jokate Mwegelo na washikaji wengine tofauti tofauti ambao wameendelea kuwa listed. So far albamu ya Harmonize ina ngoma 14. Umeelewa uzuri eh? And kama utakuwa haujui ni kwamba SamMisago tutakuwa pale. So kila update kutokea kwa show hiyo, kutokea kwenye uzinduzi huo, itakuwa inapatikana kwenye vyanzo vyetu vya habari. So far pia unaweza kuitazama kwenye YouTube channel ya Harmonize. Sasa kinacho trend sasa hivi kuhusiana na albamu hiyo ni kwamba Mwijaku ametufahamisha kuwa Chris Brown kutokea Marekani atakuwa akiitazama hiyo show live kabisa. Sijui unanielewa ina ukweli kiasi gani, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku aliposti chats zinaonyesha kama ni chats hivi akiwa ana chat na Chris Brown, alafu hapa anasema as we speak yesterday regarding Afro East 2020 by Harmonize. Today the world is watching. Hope you'll watch too. Then Chris Brown akajibu, I watch my brother. Say hi to Harmonize. One love niggas. May say hi ilivyoandikwa. Atakuwa Chris kweli huyu. I na H I Y. Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku. Hebu ndugu zangu na nyinyi semeni. Hii, yani huko kote amepatia huko, lakini I watch my brother say hi. Sasa ile hi imeandikwa H H I Y. Hivi ndio inavyoandikwa kweli. To Harmonize, one love nigga. Umeelewa pia. Mwijaku aliandika the world was watching 2020 kisha akamtag Harmonize. Umeelewa? Kumekuwa kuna comments nyingi sana kuhusiana na hii post. Nani alikuwa na chat kwanza na Chris Brown? Ni yeye mwenyewe Mwijaku au kulikuwa kuna mtu mwingine ana chat naye? And huyu ni Chris Brown kweli huyu ambaye hajui kuandika hi? Hem, tusaidiane. Dondosha comment yako hapo chini. So far nilipata nafasi ya kusikiliza baadhi ya track ambazo zitapatikana kwenye album ya Harmonize. It's very lit, very dope, na hopeful pia kwa mujibu wake ni kwamba inapofika saa 6 usiku itakuwa ipo kwenye every digital platform. Kwa hiyo unaweza kuitazama, kuistream, kuidownload na kukaa nayo, kuisikiliza, lakini pia kuinunua kwa sababu pia hofu kule utakuwa unanunua. And kwa washikaji zetu pia wanaweza wakapata copy kutoka kwenye Flash leo pale Mlimani City. Hope utakuwa miongoni mwa washikaji ambao wataitazama kwa ukubwa. Na mimi nisiwe muongo, nimefurahishwa sana kwa sababu humu ndani kuna wasanii wakubwa, mtu kama Lady Jaydee, Mr Blue amepata nafasi pia. And kutakuwa kuna masanii pia wa nje huko, umeelewa hapana? Burna Boy, Mr Eazi, Yemi Alade, umeelewa? Na wengine hivi wameparticipate. Kwa hiyo ni album pia ambayo ni nzuri, and of course pia hata maproducer ni wengi. Kuna mkono wa Aba, kuna mkono wa S Keys, kuna mkono wa Bonga, kuna mkono wa Hunter, kuna mkono wa Chris Beat, umeelewa bwana? Unaona tena Swizz Beat tena Chris Beat. Kwa hiyo kuna mikono ya washikaji kibao. Hopefully itakuwa track kali sana, itakuwa track kali, itakuwa album dope. Na of course pia uzinduzi wake umekuwa tofauti kidogo. Sijawahi kukutana na uzinduzi wa album wamealikwa watu wengi kiasi hiki hapa. Anyways, let's keep waiting kwa sababu tutakuwa hapo. Subscribe YouTube channel yetu sasa hivi ili kwenda kuenjoy kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater. Nimepewa shavu la kutosha na DSTV pamoja na wetu Vunja Bei. And for now, let me get out of here.
Oh, na, na, na. Yeah. I want to talk to you. Umepunguza sauti sana sasa. Yeah. Let me tell you my story. I was born in Mtwara, Tanzania. I say village Itori. Life is harder than you never see. My dream was to play football. That was before my music career. My daddy, I'm sorry, he was so disappointed. I started my hustle when I was 19. My life like a movie was all in the scene. They said I couldn't make it, but kept winning. I used to play, bless come my way. Only God knows all the places I've been. Body on my name, but my heart is still clean. I had nothing, all I had was dream. I used to play, bless come my way. Now I make my paper and I bless my family. Ole walonicheka penzi na baga. So never, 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 never give up.
Never ever.